Kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Nasikia kutukuza, nasikia kubariki kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Hakuna Mungu mzuri mwaminifu kama wewe. Ninakubariki kwa kuwa umeonekana kwa namna ambavyo iliyotokea. Mambo mabaya yote yametundikwa. Tunasikia kushangilia Baba wa rehema mwaminifu kwa damu yako imekuwa. Lete sadaka yako. Kitu kibaya chochote ulichowahi kukutana nacho leo kinafanyaje? Kinatundikwa kwenye mti wa matawi 50. Alafu kitu kibaya hicho hakiruhusiwi kujitetea. Huo ugonjwa uliokuwa unakusumbua hauruhusiwi kujitetea. Umaskini na kuishiwa haruhusiwi kujitetea. Madeni hayaruhusiwi kujitetea. Unanipata eh? Utumwa naye haruhusiwi kujitetea. Inabidi atundikwe tu. Na mashtaka pia haruhusiwi kujitetea. Uzushi na uongo naye haruhusiwi kujitetea. Atakuwa atundikwe kwa damu ya mponyaji.
Wa amani na kushukuru. Baba, upo mahali hapa, umeokoa nafsi yangu, umenipa utawala wa amani na kushukuru.
Za kusoma Esta 9 kuanzia 1 mpaka ule mstari wa 22. Esta 9:1 mpaka 22, naisoma kama ilivyo. Hizo dakika 10 zinanitosha kuisoma. Ndio ibada ya leo ya neno. Maana sijawahi kuona siku ambayo au lango ambalo limefunuliwa kwenye kitabu kama hili la leo. Hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13 kama leo, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za waliookoka walitumaini kuwatawala, bali umebadilika kinyume, hata waliookoka waliwatawala wale waliowachukia. Siku ile ile waliookoka wakakusanyika mjini mwao katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero ili kuwatia mikono wale watu waliowatakia hasara. Wala asiweze mtu kuwazuia, kwa kuwa hofu yao imewaangukia watu wote. Sasa sisi wa sasa hivi hatuchukui mapanga kama wale waliokuwa mwilini. Maana sisi hatuko mwilini, tuko wapi? Rohoni. Sisi tukatoka hapo kaenda kuchukua mkuki na panga. Wakati ibada ya jana ilikuwa inasema ni utawala wa nini? Wa amani. Hapa anayehusika ni nani? Ni Mungu. Wewe na mimi tukale supu tu, tusifanye jambo lolote. Sisi ukachukua panga wala mkuki. Nao maakida wa majimbo na wajumbe na maliwali na wale waliofanya shughuli ya mfalme waliwasaidia Wayahudi waliokoka, kwa sababu hofu ya Mordekai imewaangukia. Maana Mordekai alikuwa mkuu nyumbani mwa mfalme, yani nyumbani mwa Mungu. Hapo baada ya mfalme unaweka nani? Mungu Baba. Na sifa yake imevuma katika majimbo yote, kwa kuwa huyo Mordekai amezidi kukuzwa. Basi waliokoka wakawapiga adui zao wote mapigo ya upanga na machinjo na maangamizo, wakawatenda kama wapendavyo wale waliochukia. Nimekwambia wewe usije ukachukua nini? Upanga. Hapa wewe haikuhusu, inamhusu nani? Inamhusu Mungu. Very good. Hata huko Shushani ngomeni, Wayahudi wakawaua watu 500 na kuwaangamiza. Kwa hiyo hapa kinachohusika ni mapepo sasa. Amuitiki. Wakawaua na majina yenyewe haya magomeni Shushani yanatamkika sana. Wana 10 wa Hamani bini adui ya waliokoka, walakini juu ya nyara hawakuweka mikono. Siku ile mfalme au Mungu akaletewa hesabu ya hao waliowaua huko Shushani ngomeni.
Mungu akamwambia Malkia Esther, yani akaliambia kanisa, waliokoka wameua watu 500 hapa Shushani ngomeni na kuangamiza pamoja na wana 10 wa Hamani. Je, wamefanyaje basi katika majimbo ya mfalme yaliyosalia? Basi una nini uombalo? Na wewe leo Mungu anakuuliza una nini uombalo? Nawe utapewa. Ama unayo haja gani tena? Na Mungu anakuuliza hivyo asubuhi ya leo, nayo itatimizwa na Mungu, anasema. Mstari wa 15, ndipo kanisa, yani Esther aliposema mfalme akiona vema, na sisi tunasema Mungu tunajua unaona vema. Waliookoka walioko Shushani na wapewe ruhusa kufanya tena kesho kama walivyofanya leo. Na hao wana 10 wa Hamani watundikwe juu ya mti ule, yaani mapepo yote, kwa kuagiza falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho chafu zifanyeje? Zitundikwe. Magonjwa yote, umaskini wote, mizimu yote, ufukara wote, kuishiwa, vifanyeje? Vitundikwe. Kuonewa, kukandamizwa, vifanyeje? Vitundikwe. Kulala na njaa, kushinda na njaa, afanyeje? Atundikwe. Kukosa mtaji, atundikwe. Kifo na mauti, atundikwe. Kuibiwa, kudhulumiwa, atundikwe. Dhambi, uovu na uasi vitundikwe. Mashtaka ya uongo yatundikwe. Mfalme akaamuru vifanyike vivyo hivyo, naye Mungu ameamuru vifanyike vivyo hivyo. Mbiu ikapigwa huko Shushani, wakatundika wale wana 10 wa Hamani. Kwa hiyo hivyo tayari malaika wanatundika dhambi, uasi na uovu yote. Basi waliokoka wa Shushani wakakusanyika tena siku ya 14 pia ya mwezi wa Adari, wakaua watu 300 huko Shushani. Nimekuambia wewe usichukue panga, anayehusika hapa nani? Ni Mungu na jeshi lake. Walakini juu ya nyara hawakuweka mikono. Nao Wayahudi waliokoka wengine waliokaa katika majimbo ya mfalme walikusanyika, wakazishindania maisha zao. Kiswahili hapa kimeandikwa vizuri kweli. Baada ya kusema wakayashindania maisha yao, wakazishindania maisha zao. Sijui wewe imeandikwaje hapo. Haya, wakajipatia raha mbele ya adui zao. Na wewe ujipatie raha mbele ya umaskini, mbele ya kila kitu kibaya. Wakawaua waliowachukia watu 75,000, lakini juu ya nyara hawakuweka mikono. Kwa hiyo nakuhakikishia kila shida uliyokutana nayo leo inatundikwa na Mungu mwenyewe. Hivyo siku ya 13 ya mwezi wa Adari na siku ya 14 ya mwezi huo huo wa Adari wakapumzika, wakaifanya kuwa siku ya karamu na furaha. Kwa hiyo leo tunaanza siku ya karamu na furaha. Lakini waliookoka wa Shushani walikusanyika siku ya 13 ya mwezi huo na siku ya 14 pia na siku ya 15 ya mwezi huo huo wakapumzika, wakaifanya kuwa siku ya karamu na furaha. Kwa sababu hii Wayahudi waishio vijijini wakao katika miji isiyo na boma huishika siku ya 14 ya mwezi wa Adari kuwa siku ya furaha na karamu, siku ya kupelekeana zawadi. Kwa hiyo kuanzia leo na kesho na kesho kutwa ni siku tatu za kupelekeana nini? Zawadi. 20. Basi ndio wangu mbona unakimbia? Basi Mordekai aliandika mambo hayo, naye akapeleka barua kwa waliookoka wote, na mimi napeleka taarifa kwa waliookoka wote waliokaa katika majimbo yote ya mfalme ya Mungu, waliokuwa karibu na waliokuwa mbali. Kwa hiyo walioko Gosheni na walioko nje ya Gosheni, leo, kesho, kesho kutwa ni siku za kupelekeana nini? Zawadi, kula karamu na nini? Na furaha, maana kila aina ya shida imetundikwa. Mordekai akawaonya wazishike siku ya 14 ya mwezi wa Adari na siku ya 15 yake mwaka kwa mwaka.
Hizi sio mchezo. Kupelekeana nini? Zawadi ambazo ni siku waliokoka waliojipatia raha mbele ya adui zao, na mwezi uliogeuzwa kwao kuwa furaha badala ya huzuni, na kuwa sikukuu badala ya kilio. Wazifanye siku hizo ziwe za karamu na furaha, na kupeana zawadi na za kuwapa maskini vipawa. Nao waliokoka wakakubali kufanya kama walivyoambiwa na kama Mordekai alivyoandika. Basi na nyinyi mmekubali. Simama tumshukuru Mungu, ibada imekamilika. Siwezi kwenda zaidi ya hapo. Na zile dakika zangu 10 zimekamilika. Maana anayehusika ni Mungu, hapo siweki mkono wangu. Sema Mungu Baba, siku ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya Esta 9:1 mpaka 23. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ni siku ya furaha. Leo ni siku ya kupelekeana zawadi, kesho na kesho kutwa, kwa kuwa umetushindia. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kila aina ya shida ambayo tuliwahi kukutana nayo tayari imetunikwa, kila aina ya ugonjwa, utasa wa kila aina, kuishiwa kwa kila aina, kukosa mtaji, kilio cha kila aina, maombolezo ya kila aina, ukiwa na huzuni, dhambi na uovu na uasi wa kila aina, uchawi, shirikina, wanga na ulozi na uganga na unajimu, vyote tayari vimetundikwa. Vita za kila aina zimetundikwa kwenye ule mti wa matawi 50. Tunalibariki jina lako kwa kuwa haya yamesimamishwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Ibada hii tunaipeleka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, tunaipeleka kwenye jua na mwezi, nyota, bahari, mito na maziwa. Ibada hii tunaipeleka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, tunaipeleka kwenye sayari zote, anga zote, tunaipeleka kwenye mbingu zote, lea saba za nchi, kila mahali, kwa weupe na wekundu na weusi. Ibada hii imesimama kwenye wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea. Ibada hii imesimama kwenye milima na mabonde. Ibada hii imesimama kuanzia sasa hivi. Hakuna tena ambaye anafuatana na Mungu atakayeshikwa na ugonjwa wa aina yoyote, maana kila ugonjwa umetundikwa siku ya leo, kila shida imetundikwa, kila ujambazi umetundikwa, kila ubaya umetundikwa, kila uvimbe umetundikwa, kila upofu na uziwi umetundikwa, kila ukichaa umetundikwa. Kuanzia sasa hivi magonjwa yote ya kuhara, kipindupindu kimetundikwa, ukimwi na kansa na magonjwa yote ya moyo yametundikwa, ubaya wa kukataa kweli nao umetundikwa, mambo mabaya yote yasiyofaa yametundikwa, mashtaka yote ya uongo nayo yametundikwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Kusingizia wengine, kuzushia wengine mabaya kumetundikwa, kila aina ya dua mbaya imetundikwa. Tunalibariki jina lako kwa kuwa haya yamesimama kwa damu yako. Imekuwa. Mwambie Mungu asante Baba, na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, na sisi kuabudiwa hakuna kama wewe. Tunakutukuza, tunakubariki kwa sababu leo ni siku ya furaha, ni siku ya amani, siku ya ushindi, ni siku ambayo magonjwa yote na shida zote wewe mwenyewe na majeshi yako unavitunika. Ni siku ambayo kila aina ya kuonewa na kusingiziwa vimetunikwa. Ni siku ambayo hasara, giza, ukiwa na utupu, upofu, Baba rehema, majira zote za nyuma. Ni siku ambayo kuonewa na utumwa na mahangaiko ya kila aina umeyatunika. Siku ya uovu umeitunika. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea kwa damu yako.
Kutana na Mungu Baba karibu. Lakini muwe mnajitahidi kuleta wageni. Siku hizi kuna vitu vizuri jamani. Sadaka tayari, pelekeni. Pelekeni. Okay. Basi nawaruhusu, lakini kabla sijawaruhusu kuna majira ya nyakati kama kupata jana.